Sana umefika, ninakupenda ilo hakika, unanipa vyote na kadhalika, ukiniacha mimi nitadhalilika. Pole sana umefika. Man, this feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Harmonize ndo msanii pekee Tanzania ambaye huwa anafanya vitu vya kipekee, mtu ambaye anaweka rekodi za kwake kivyake vyake. Ni msanii wa kwanza ambaye alienda trend kwa kuingia kwenye mahusiano na msichana ambaye amemzidi umri kwa mara ya kwanza akiwa ameingia kwenye mahusiano na Wolper. Ndo huyo huyo baadaye akaingia kwenye mahusiano na Kajala Masanja na kumnunulia magari ya gharama na baadaye kuja kugombana na kuachana na baadaye kuja kurudiana tena. Lakini ndo huyu Harmonize ambaye hivi karibuni siku si nyingi ametoka kuandika kwamba yeye ndo msanii ambaye anaimba mziki ambao anaweza akaupeleka mbele mziki wa Bongo Flava, kwamba tusimuite tena msanii wa Bongo Flava na vitu kama hivyo, kama ambavyo mambo anayoyafanya Wizkid kwa Nigeria na vitu kama hivyo. Na sio mara ya kwanza kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu Harmonize ni mtu wa hivyo tu. Lakini kwa sasa amefanya kitu ambacho hakuna msanii yoyote Tanzania ambaye tumemshuhudia akifanya hivyo. Ama kama wamekuwepo labda pengine hawajakuwa public sana ama hawajazungumziwa sana. Ni msanii ambaye kwa sasa yuko kwenye mahusiano na Poshy Queen ambaye anampenda sana, ambapo Poshy Queen yeye ni Mkristo na Harmonize yeye ni Muislamu. Hivi karibuni alionyesha kwamba anamsupport mwanamke wake kwenda kanisani na vitu kama hivyo. Lakini sasa hii kubwa kabisa ni kwamba amesit na kuamua kumtungia wimbo na kumwimbia mpenzi wake, kupiga gitaa na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo wasanii wengi wanaingia kwenye mahusiano, wasanii wa kiume, lakini you don't see kwamba wanafanya vitu kama hivi, kufanya nyimbo special, kwa sababu nimeshawahi kufanya nyimbo special kwa ajili ya Kajala, lakini hakumuimbia kama hivi, kupiga gitaa na vitu, kumwimbia live like this. So unaweza ukamsikia hapa jinsi ambavyo Harmonize alikuwa akimwimbia Poshy Queen, na Poshy Queen akaamua kumcredit na kuweka kwenye Insta story yake, kuenjoy, kufurahia kwamba mwanaume wake amemtungia wimbo special kwa ajili yake na amemwimbia na vitu kama hivyo. So amazing. Harmonize is a unique. Harmonize is unique. Yeah.
Oh. Najua fika Mungu kakutuma malaika uje kunitoa kwenye patashika, and I'm glad umefika. Najua fika Mungu kanitumia malaika uje kunitoa kwenye patashika, pole sana umefika. Ninakupenda ilo hakika, unanipa vyote na kadhalika, ukiniacha mimi nitadhalilika, pole sana umefika. Man, this feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Before. Man, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before. Ooh.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.